Wa maradhi ya moyo wameelezea wasiwasi kuhusu ongezeko la vifo vinavyotokana na maradhi hayo, wakitaja kuwa uchache wa wataalamu wa kutibu maradhi ya moyo ni hali ambayo inatatiza utoaji wa huduma za matibabu kwa waathiriwa wa maradhi hayo. Mwanahabari wetu Fatma Bugu anaarifu mengi.
Kwa mujibu wa shirika la kitaifa la wataalamu wa maradhi ya moyo, Kenya Cardiac Society, Kenya ina wataalamu 100 pekee kulinganisha na idadi ya Wakenya ambao ni takriban milioni 50, huku asilimia chache ni wa kike. Ni hali inayodaiwa kuchangia ongezeko la vifo hivyo nchini.
Data shows that there is an exponential increase in cardiovascular diseases in the country, both in terms of morbidity, this is a disease burden, and also mortality. Deaths from cardiovascular diseases have continued to increase. And a lot of these diseases can actually be prevented by certain lifestyle measures that we can implement at minimal cost in the communities.
Human capital for cardiovascular health is a big issue. We require, we currently we have approximately 100 cardiologists in the entire country of about 50 million Kenyans. And out of those, perhaps maybe 15 or 20% are women. So we have a gender issue there.
Ushuru wa juu wa baadhi ya vifaa vya matibabu pia unasalia kuwa changamoto kuu inayowakumba, wakililia kuwepo kwa wafanyikazi wasaidizi wakiwamo wauguzi, maafisa wa kliniki miongoni mwa wengine.
We encourage various players in the cardiovascular field to come together, to put their efforts together and be able to reduce the burden of cardiovascular diseases.
We require nurses trained in cardiac interventions. We require clinical officers, people trained in cardiac imaging. So for every single cardiologist that you have, you probably need another 5 to 10 paramedical personnel to enable that the wholesome delivery of that healthcare. And thank you for
Washikadau mbalimbali wamejumuika katika kongamano la siku tatu la 40 la kila mwaka la wataalam hao lililoanza rasmi jana jijini Mombasa. Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.
Na washika